Mungu zaidi. Kuna vijana wengi sana wenye umri wangu kwa bahati mbaya wamepoteza maisha yao kwenye hangaika za hapa duniani, maisha ya ujana na vitu kama hivyo, bad choices. Lakini shukuru kwa kuwa na this opportunity ya kuishi, kuwa na wazazi ambao wanamjua Mungu na wamenifundisha kuenenda na Mungu, kupenda mambo ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Shukuru sana baba na mama, nashukuru pia ndugu zangu, baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa nao pia maishani. I think.
Mwanahasbidioni Shilole amekuwa mstari wa mbele kuweza kuonesha hisia zake ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kifo cha aliyekuwa director maarufu nchini Tanzania Nisher, na kueleza ni kwa namna gani ambavyo ameumizwa. Amepost kwenye akaunti yake ya Instagram picha mbili tofauti ambazo zilikuwa zimepigwa, nadhani atakuwa amezi screenshot, baadaye akachagua hii moja na akawa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kueleza ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na hiki kifo. Shilole ameandika, nimeamka na habari zinazoumiza mno. Mwenyezi Mungu, da inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Akamtagi Nisha Bebe na akamtagi pia Zahara SA. Kwa wale ambao hawafahamu, tumezipokea pia taarifa za kifo cha mwimbaji huyu anaitwa Zahara kutokea Afrika ya Kusini. Huyu ni mwimbaji ambaye alifanikiwa kuweza kuimba nyimbo nyingi sana ambazo zilifanikiwa pia kufanya vizuri sana. Na taarifa yake pia ilikuwa imetolewa kwenye akaunti yake ya Instagram na ilitolewa na wanafamilia ambao walikuwa na uwezo wa kuaccess kile ambacho kilikuwa inabidi kitolewe. Kwa mfano, wao wameweza kuweka hii taarifa Zahara kama mnavyoona. Baada ya kuweka hii taarifa wakaandika kwamba alizaliwa mwaka 1987 na amefariki mwaka 2023. Wameandika kwa lugha ya Kiingereza. Naomba nikupitishe pia kwenye hii taarifa afu nikurudishe kwa Shilole na mastaa mbalimbali ambao wamejitokeza na kuweza kuzungumzia kifo cha Nisher Director ambaye ni Mtanzania, mtoto wa Geordavie, mtoto wa kwanza kabisa wa Geordavie. Wameandika hivi: tunaomboleza kuondokewa kwa mpendwa wetu Zahara. Wameandika kwa lugha ya Kiingereza, mimi nitakuwa nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Wameandika we are mourning the passing of Zahara. Sasa naomba tuisome tu kwa lugha ya Kiswahili kwa kutafasiri moja kwa moja kila mmoja aelewe. Wamesema tunaomboleza kuondokewa kwa mpendwa wetu Zahara. Kiukweli kabisa ni maumivu na majonzi ya hali ya juu yaliyoiteka mioyo yetu, na tuko hapa kuwataarifu kuhusiana na kuondokewa kwa binti yetu mpendwa, dada yetu, rafiki vile vile Zahara. Kiukweli kama familia ambayo ilifanikiwa kupokea upendo kutoka kwa Zahara, leo hii tunaitoa hii taarifa ya kuondoka kwake ama kuondokewa na mpendwa wetu kutoka katika mikono yetu mnamo siku ya Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 12 2023. Alikuwa ni mwangaza hakika. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo mweupe na ulio safi katika dunia hii. Alikuwa ni chanzo na mtu aliyetoa tumaini kwa wengi. Alifanyika kuwa baraka kwa walio wengi na alikuwa ni zawadi ambayo ilikuwa inawafanikishia wengi mengi dunia nzima. Kiukweli tukisema tuzungumzie mziki wa Zahara, ulikuwa ni miongoni mwa vitu vikubwa sana. Aliufanya uwe mziki wa dunia. Zahara aligusa mioyo ya watu wengi na aliweza pia kuwafanya wengi waweze kupendezwa na kile kipawa alichojaliwa kwenye mziki. Ametuachia mambo mengi yatakayokumbukwa daima katika mioyo yetu na roho zetu. Maisha ni kitu kizuri sana. Maisha ni jambo jema la kukumbukwa. Tutaonana na Zahara wakati mwingine.
Tutaonana na Zahara kwa kukumbuka hadithi za kuponya, furaha, upendo pamoja na yale yaliyokuwa akihamasisha mambo mema katika maisha yetu kupitia mziki wake. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu akatujalie kukumbuka mema zaidi aliyofanya Zahara. RIP Zahara. Huu ni ujumbe ambao ulitolewa na familia kupitia akaunti ya Zahara ambayo ni akaunti yenye wafuasi wapatao 455,000 ambayo alikuwa akitoa taarifa zote za kimziki kupitia hapa. Unaweza ukaona moja ya video ambazo aliwahi kuziachia kipindi kilichopita, kwa wale ambao labda wanaweza kawa hawamfahamu. Hii ni miongoni mwa video ambayo inaonyesha sehemu alichowahi kukifanya Zahara.
Strength of a woman comes from within. You can get it down today.
I say Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya yeye kufanya haya ambayo yanajitokeza. Sasa nikurudishe kwa GeorDavie ambaye ndiye ambaye amesababisha nilete hii habari kutoka kwa Shilole ambao alikuwa ameshatoa taarifa ya kuondokewa kwa mpendo wao. Baada ya hii taarifa kutolewa kwa mfumo huu hapa, ambapo aliandika: familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie inasikitika kutangaza kifo cha kijana wao mpendwa Nicky Devi au Nisher kilichotokea usiku wa kuamkia leo majira saa 8 na dakika 9. Msiba utafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha, Tanzania. Lakini pia baadaye walitoa taarifa nyingine muda mfupi uliopita, wakasema familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie inatoa taarifa kuwa siku ya mazishi ya kijana wao mpendwa Nicky Devi itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 2023, yaani wiki hii. Ibada ya mazishi itafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha, Tanzania saa 4 asubuhi. Sasa nimejitahidi sana kutafuta sababu za msingi ambazo huenda zinaweza zikawa zimetajwa kuhusiana na hiki kifo cha Nisher. Nilichokifanya, nilienda kwenye akaunti ya Diva the Boss nikakuta na hii post ambayo alikuwa ameiweka ambayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na kifo cha Nisher. Yeye aliandika hivi, alisema: jamani, ye Nisher amefariki dunia na chanzo cha kifo chake inasemekana ni majeraha baada ya kujikata na panga kwa nyuma, akalazwa hospitali. Hajawahi kutoka ICU mpaka kifo kilipomkuta. Inasemekana walikuwa wamezinguana na mke wake ndio akafanya hivyo, so kujipiga kisu mithili ya panga kilicholeta majeraha yaliyomlaza ICU mpaka uhai wake kukata. Inasemekana mtoto wake alikuwa anaumwa na yule mtoto akaja akafariki, na tangia hapo akawa hayuko sawa, ndio yalitokea yaliyotokea. Maskini Nisher. Nafuatilia zaidi na nitawaandikia. Thanks Nifa, Amini Nisher for the good contribution in our music industry. Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo alikuwa ameitoa Diva the Boss kama sehemu ya chanzo cha kifo cha Niffer. Kwa mjibu wa yeye alivyozungumza ni hivi. Bwana Zbido, ni kwa sababu mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza of course karibu na update ambazo nakuwa nimezipokea. Nimewambia hii taarifa nilipokea tokea saa 4 asubuhi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuiaccept mpaka nipate sources za kuaminika. So hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimelazimika na mimi pia kuweza kuileta kwenu. Nitawaletea taarifa hii kwa undani zaidi hapo baadaye. Endelea kwa sehemu ya HasBillion.
Usisahau kusubscribe, kulike